Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Maelezo mapya yameweza kuibuka siku ya leo jinsi Raila alivyodanganywa kujitayarisha kuapishwa kabla ya kuachwa na washirika wake. Maelezo haya yameibuka kuhusu jinsi Raila alivyolaghaiwa kuwa tayari kwa kuapishwa, lakini baadaye akaweza kuachwa wakati matokeo yalipoonyesha William Ruto alikuwa ameshinda kinyang'anyiro cha urais uliokuwa na ushindani mkali. Zaidi ya hayo, iligundulika kuwa afisa huyo alimhakikishia Raila Odinga mara kwa mara kwamba kila kitu kilikuwa sawa na kwamba kulikuwa na kituo cha pili cha kujumuisha kura, ingawa hakuna kati ya mambo haya yalikuwepo. Baada ya matokeo kutangazwa, CS na PS walitoweka na CS akifanya mwonekano mfupi wa kiufundi baadaye. Nikirejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Nation, kiongozi mmoja wa chama cha Azimio alisema hivi: Raila tried in this election, but he was let down by his closest allies and maybe he also relaxed, thinking the government would play a big role in this election. Even one of Raila's closest advisors, the only thing he kept saying was, PIMA SUTI, make yourself a suit, ostensibly for Mr. Odinga's swearing in. Azimio la Umoja liliwasilisha ombi katika mahakama ya juu kupinga ushindi wa Ruto wa urais ambao ulitupiliwa mbali baadaye. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu maelezo haya yanayohusika naye Raila? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.